Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na leo nimekuja na dawa hii ambayo inasumbua sana watu. Ugonjwa huu tunasumbua sana watu, ugonjwa wa bladder infections, tunasema ni bladder infection au tunasema ni wenye matatizo ya maambukizi ya kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo tunasema kinatokana sana na mfumo wa mkojo. Sasa mtu yote maambukizi katika kibofu cha mkojo atumie hizi dawa, insha Allah atakuwa mwenye kukaa sawa biidhnillahi taala. Tumieni hizi dawa ndugu zangu, na zitawasaidia sana biidhnillahi taala. Kumbuka hizi dawa ni za asili, dawa ambazo zilikuwa ni nzuri zaidi. Ni kuomba tu kama bado subscribe, usisahau kusubscribe kwa sababu yajayo ni mazuri zaidi. Ndugu yangu, kama mtu anasumbuliwa na maambukizi katika kibofu cha mkojo, anapata maumivu makali sana kibofu cha mkojo, tumia hii dawa. Ni dawa ambayo inatokana na dawa tatu tu. Jambo la kwanza katika vitu vinatakiwa hapo, upate maji sawa, na maji kila sehemu yapo, labda sehemu zenye ukame, na mimi ndani ya miji yetu hii maji yanapatikana kwa wingi zaidi. Lakini baada ya hapo upate na asali. Asali nadhani watu wengi tunaifahamu, upate ile kwa original. Ubaya wake hizi asali tunapata asali ambayo tayari ishakuwa diluted, yani ishakuwa asali ambayo ishachezewa sana, ishachanganywa au ishapikwa. Asali inakuwa ni mbaya sana. Jitahidi toa ila hata shilingi 15,000 kanuni lita 1 katika maduka dawa za asili ambayo ni original, au unaenda hata ni leo sehemu ya mali asili utapata, Wizara ya Mali Asili unapata, au nenda kilimo pale Tazara kama Temeke utapata, kwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam upate asali ile original, ni nzuri kabisa. Utapokuwa umepata asali original, upate pia na amdalasini. Amdalasini huu upate wa unga. Sasa mtu ambaye mwenye blood infection au bladder infection anatakiwa atumie mfumo wa design hii katika mtindo wa kujitibia. Jambo la kwanza atachemsha maji. Sawa, atachukua maji yake ujazo wa lita 1.5, then yale maji katika mazingira ya usafi atie katika chombo au sufuria kuchemshia, kisha atachemsha yale maji achemke haswa. Baada ya kuchemka yale maji vizuri, atachukua atachuja vizuri, atatia katika chupa yake ya chai. Then baada ya hapo atakuwa kila anapotaka kunywa hii dawa atakuwa anachukua haya maji ambayo ni ya moto, atatia katika glass au hata kikombe cha chai, ujazo wa kikombe kimoja. Then baada ya hapo atachukua ujazo wa mdarasini vijiko 2 vikubwa vya chai ya mdarasini, atakuwa anachanganya na yale maji ambayo ni ya moto ya vuguvugu, huku anakoroga. Sawa. Then baada ya hapo atachukua na asali ujazo wa vijiko 3 vidogo vya chai, atatia mule, atakorogea kwa pamoja, akoroge ichanganyike changanyike haswa. Kumbuka isipikiwe, maji yachemshe. Then baada ya kuchemsha ndipo atumie katika mtindo wa kumimina katika kikombe then au glasi. Then baada ya hapo ndipo atumie katika mtindo wa kutia vijiko 2 vya amdarasini vya unga. Then baada ya hapo atatumia katika mtindo wa kuchukua ile asali vijiko 3, vijiko ambavyo vinakuwa ni vya chai vidogo vile, atie asali vijiko 3 mule, akoroge kwa pamoja. Then baada ya kukoroga ikikorogeka vizuri, ndipo atumie katika mtindo wa kunywa. Atakuwa anakunywa kutwa mara tatu, kombe kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku, kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja usiku. Ukitumia hivyo biidhnillahi taala kwa muda wa wiki nzima, ukawa unatumia wiki nzima unatumia, naamini insha Allah utakuwa mwenye kupona tatizo lako la hilo ya bladder infection au maambukizi katika njia ya mkojo au maambukizi katika njia ya kibofu au maambukizi katika mfumo wako wa mkojo, utakuwa ni mwenye kuondoka. Tunapozungumzia kibofu, muda mwingine watu wengine wanapata mtihani mkubwa sana kwenye maumivu ya kibofu hapo, ambao ni chini ya kinena, wanaumia sana hiyo sehemu, au mkojo hautoki, au vyovyote vile, au pata mkojo ulio mchafu, tumia hii dawa. Ala mwana U.T.I, tumia hii dawa, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kusaidia. Mwisho ni kuombe tu kabla ya subscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka hii ni Tiba za Asili na Alhabib Mangulingwa. Ni kuombe tu kabla ya subscribe, usisahau kusubscribe. Kama una swali nifuate katika WhatsApp namba hii ambayo ni 0612 20 50 17. Narudia 0612 20 50 17. Hii ndio WhatsApp ambayo naitumia sasa hivi. Ukitumia ile zamani huenda sijibiwe. 0612 20.
5017. Nitafute katika WhatsApp namba hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.